Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam, nami si mwingine ni wako Maalim Samwevillah. Naam, leo nimekuletea siri ama nimekuletea namna ambavyo unaweza ukafanya na namna hii ikaweza kukuletea pesa kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala. Si pesa za kupatikana kimiujiza ama pesa za kupatikana kwa njia ya muujiza, hapana. Pesa hizi zitapatikana kwa njia ya kufanya kazi, ila pesa hizi zitaingia pasi na wewe kufahamu pesa hizi zimetoka wapi. Naam, baki nami uweze kuona njia hii, inshallah kwa uwezo wa Allah pengine inaweza ikakusaidia. Naam, katika njia hii kuna vitu vitatu kwanza ambavyo inatakiwa tuvizingatie sana wakati tunataka kufanya shughuli hii ya kuweza kusafisha mwili na kuweza kupata pesa ama kuweza kuingiza pesa kupitia kazi ndogo ambayo unaifanya na ukapata kipato kikubwa kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Naam, leo nimekuletea njia tatu ambazo kama utazifanya kwa uwezo wa Allah, njia hizi zitakusaidia. Naam, njia ya kwanza ikiwa ni njia ya kusafisha kwanza mwili. Tutasafisha vipi mwili? Kuna aina ya kombe kama hili ambalo unaliona hapa. Nafikiri unaweza kuliona. Hii ni Khatima Suleimani ikiwa imechanganywa na herufi. Abjadi ya herufi hizi. Basi utaandika kombe hili kama namna unavyoliona. Utaandika kama jinsi ilivyo na isikuchanganye hii ya pembeni ambaye ipo. Hii ya pembeni ni Alam Nashroh. Hii ni Alam Nashroh. Kwa hiyo utaandika jedwali hili likishakamilika kwa wale ambao wanataka kufungua mili kwa ajili ya kuweza kupata kipato kikubwa ama kuhama kwenye daraja fulani kutoka daraja la chini na kwenda daraja la juu kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Njia hii ni nzuri sana, itumie kwa uwezo wa Allah, inaweza ikakusaidia. Nini tutafanya? Baki nami. Naam, utaandika kombe kama unavyoliona kwenye jedwali hili. Utaandika nyota mpaka sita kama kawaida. Ikishaisha utaweka na herufi zake, kisha utatafuta miski. Utatafuta miski kama hii, miski ya mafuta, miski nyeupe. Naam, kama namna ambavyo unaona. Ukishapata miski nyeupe, utatafuta yai zuri, yani yai safi, yai ambalo halijaweza kuharibika. Naam, ambalo ni kama hivi ambavyo unaona hapa. Hili ni yai safi, ni yai zuri ambalo yai hili halijaharibika. Hapa tayari tuna vitu vitatu, lakini kuna mafuta yanaitwa olive oil au mafuta ya mzaituni. Naam, nenda katafute katika maduka ya asili, mafuta haya yanapatikana, mafuta ya mzaituni. Mafuta haya miongoni mwa mafuta ya mzaituni ikiwa ni haya Spanish oil, kuna mengine yameandikwa olive oil, kuna japo aina tofauti tofauti ambayo ni mafuta ya zaituni, lakini mimi napenda kuyatumia haya ambayo yanakuwa ni mazuri zaidi. Kwa hiyo kuna hii Spanish oil, Spanish oil kama unavyoiona, zaituni. Haya ni mafuta ya zaituni original, si yale ya kupima. Haya ni mafuta ambayo yanakuja kutoka nje huko. Kwa hiyo unaweza kukuta haya yameandikwa hivi, lakini kuna mengine yameandikwa olive oil na maneno mengine zaidi. Nenda katafute mafuta haya, kisha utaenda na njia hii ambayo ninakuelekeza hapa. Utachukua hili yai, utalitia katika chungu. Utatafuta chungu, yai hili utalitia katika chungu. Naam. Kisha katika chungu hicho utachukua miski hii utamwagia katika chungu. Utaimwagia katika chungu. Kisha chukua maji mazuri, maji safi kabisa. Loweka kombe lako hili kwenye maji hayo ya kwenye chungu, kisha acha maandishi haya yayeyuke yatoke. Itachukua muda mfupi kama dakika 5 au chini ya dakika 5 itakuwa imeshayeyuka. Naam, ukishakamilisha mchanganyiko huo utasubiri, utahifadhi chungu chako, utasubiri siku ya Alhamis.
Naam, utahifadhi chungu chako, utasubiri siku ya Alhamisi usiku. Alhamisi usiku kuanzia saa 6 ama saa 7. Saa 6 ama saa 7. Dawa hii inakogewa nje, haikogewi chooni, ndani wala bafuni. Kwa hiyo utasubiri usiku wa saa hiyo, ikifika saa 6 ama saa 7 kwa usiku huo utatoka nje. Ukishatoka nje na chungu chako vizuri, maji umejaza, yamejaa, basi utaanza kutia manuizi kwa kumwomba Allah. Mwenyezi Mungu, ninakuomba, mimi ninafungua mwili wangu, mimi ninafungua mwili wangu kutokana na zohari, kutokana na shida, kutokana na vifungo vya aina mbalimbali. Vifungo hivyo viwe vinatokana na mashaitani, au vifungo hivyo viwe vinatokana na majini, au vifungo hivyo viwe vinatokana na wanadamu, au vifungo hivyo viwe vinatokana na uchawi wa moto, ama vifungo hivyo viwe vinatokana na uchawi wa hewa, ama vifungo hivyo viwe vinatokana na uchawi wa ardhi, ama vifungo hivyo viwe vinatokana na uchawi wa moto. Kwa hiyo kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, ukishamaliza manuizi yako kama hayo, umeshachanganya miski, yai pamoja na hii, utakoga usiku huo, utakoga dawa hiyo, utakoga mpaka unahakikisha chungu kimeisha. Usibakishe maji katika chungu, hakitakiwi chungu kibaki tena na maji, libaki yai kama yai. Na cha msingi cha kuzingatia ni hakikisha yai halivunjiki, yani yai usilivunjie katika hayo maji. Naam, ukishamaliza hiyo ni siku ya Alhamisi usiku. Haya, siku ya Ijumaa usiku, usiku wa Ijumaa utalichukua hilo yai, utalipeleka sehemu yenye majalala. Mfano, jalala ni pahala wanapomwaga watu uchafu wa aina mbalimbali. Hili yai unakwenda kulitupa hapo, unasema nuhsi na mikosi nilokuwa nayo nami nimeichoka leo, yote ninaiacha hapa. E Mwenyezi Mungu, ninakuomba uniondoshee. Alafu utatupa hilo yai. Naam, ukishamaliza kulitupa hilo yai lako, utarudi nyumbani, utarudi mpaka nyumbani, utalala. Siku ya Jumamosi utatoka jua kabla halijaanza kutoka, yani siku ya Jumamosi kabla jua halijaanza kutoka, utazunguka katika mji ambao unataka kufanyia kazi ama mji ambao unafanyia kazi. Yani utatoka alafu utakwenda utazunguka, unauzunguka mji, unazunguka. Yani utaamka asubuhi kabla jua ya kutoka, basi wewe zunguka tu, tembea tu, tembea tu, zunguka. Naam, hiyo ni siku ya Jumamosi. Siku ya Jumapili ndipo tunapokwenda kukamilisha dua yetu ambayo ni dua ya kufungua milango ya mali. Dua hii inapendezewa kama unaweza kuwa na kitu kama cha kutoa kama kuku ama mbuzi na kadhalika. Siku ya Jumapili usiku basi utakaa kitako na utasoma sura hii. Funulie sura ambayo utakuwa unaisoma, na sura hii baada ya kuisoma basi kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala kila kitu kitakuwa ni kheri. Sura hii utasoma siku ya Jumapili, utasoma Jumapili. Naam, utakaa kitako kisha utasoma sura hii. Utasoma kul huwallahu, kul hu Allah. Utakaa kitako siku ya Jumapili, utasoma kul huwallahu mara 7777. Utasoma kul huwallahu mara 7777. Na kama hautoiweza kuisoma mara 7777, utakaa katika kikao hicho utasoma mara 1111. Naam, itategemea na jinsi ulivyo. Kama bado umechoka zaidi, hauiwezi mara 1111, utaisoma mara 313. Utasoma mara 313 Qul huwallah.
Na kama bado itakuwa ni ngumu kwako kusoma mara 313 siku ya Jumapili, utakaa kitako, utasoma mara 111. Utaisoma mara 111. Naam. Lakini hakikisha wakati unasoma mara hiyo lazima uwe na ubani dhuhura ama ubani sandarusi. Kwa hiyo utakuwa na kimoto, aina fulani ya moto, kama ni moto wa mkaa, wakati unasoma hizo Kul huwallahu utakuwa unachoma ubani. Kama utakosa ubani zuhura, basi utasoma kwa kupitia ubani sandarusi. Jamani, sura hii ama dua hii ni mujarrab. Yeyote atakayefanya bidii katika kuisoma kwa uwezo Allah tabaraka wa taala atapata kuona mahaba ya ajabu, atapata kuona mvuto wa ajabu katika mwili wake. Wataingia watu kwake, wanawake kwa wanaume. Kazi yoyote atakayokuwa anaifanya mja huyu ambaye amesoma sura hizo kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala na kutia manuizi yake, basi atapata kuona maajabu, atapata kuona maajabu makubwa, maajabu makubwa, maajabu makubwa. Basi hii ni njia nyepesi ambayo mimi nimekupa, mtu yoyote anaweza akaifanya pahala popote, iwe ni nyumbani, iwe ugenini, popote unaweza ukafanya. Basi kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, fanya njia hii, pita, itakusaidia kama wewe una shida ya kufungua mwili na kufungua milango ya mali na kupata kikubwa zaidi ya hicho unachokipata hivi sasa. Hii dawa inatumika ndani ya siku 3. Yaani mfumo wake ni ndani ya siku 3, ambayo utaanza siku ya Alhamisi, siku ya Ijumaa utatupa yai, siku ya Jumamosi utatoka asubuhi kabla ya kuchomoza kwa jua, na siku ya Jumapili usiku. Hiyo ndio siku ambayo utasoma sura hizo sura hiyo ambayo nimekutajia, Kul huwallahu mara 7717 au 1111 au 115, 1000 au mara 111 au mara 113. Kwa hiyo utachagua katika idadi hiyo ni idadi ipi unaweza ukaifanya ikawa ni mujarabu kwa upande wako. Naam, na ukishamaliza dua yako ni vizuri kama utakuwa na kichinjo, kama ni kuku ama mbuzi ama ng'ombe, basi kichinjo hicho utakichinja kwa ajili ya sadaka kwa Mwenyezi Mungu. Utasema, ya Allah, mimi ninachinja kwa ajili yako ya Rabbi, mimi ninachinja kwa ajili yako ya Rabbi, mimi ninachinja kwa ajili yako ewe Mwenyezi Mungu wangu uliyeniumba. Ninakuomba sadaka hii ikatosheleze kutegemeana na nia na makusudio yangu niliyokuwa nayo. Ninakuomba ya Rabbi, sadaka yangu hii ikatosheleze, sadaka yangu hii ikatosheleze, sadaka yangu hii ikatosheleze kutokana na shida na haja nilokuwa nayo. Ninakuomba ya Rabbi, unifungulie milango ya mali, unifungulie watu kutoka mashariki magharibi. Basi ukishamwomba Mwenyezi Mungu, basi utamchinja huyo kuku. Bismillahi Allahu Akbar, utachinja kama kawaida. Baada ya kumaliza kuchinja, kama kichinjo hicho umechinja ni mbuzi, basi utamgawagawa mafungu, alafu utawagaia majirani. Na kama ni kuku vile vile utamgawa kuku huyo. Kwa hiyo kuku huyo atapikwa, akishapikwa utawagawia majirani mboga kama mboga kama mboga. Tunasema hii ni sadaka. Unakuwa umetoa nini? Unakuwa umetoa sadaka. Kama ni mbuzi utaigawanya gawanya hivyo hivyo. Kama ni ng'ombe utaigawanya gawanya hivyo hivyo. Usikae nayo ukaila wewe kama wewe uliofanya shughuli hiyo. Hii ni sadaka, unatakiwa kuigawa, ikiwezekana hata usipokula wewe ukawapa watu wengine kwa kugawiana. Naam, nami si mwingine ni wako Maalim Samwevillah. Hizi ni faida ndogo ambazo tunapeana, kama ukizifanya kwa uwezo Allah tabaraka wa taala atakufungulia yale unayohitaji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.